Godlisten Muro, mambo vipi?
Ah, safi sana. Mambo yanasemaje?
Mungu anasaidia. Msimu umemalizika, kwako ulikuwa ni msimu wa aina gani?
Naam, swali zuri sana, wataalamu wa Vimba. Nafikiri msimu ulikuwa una tafsiri nyingi sana. Tafsiri zilikuwa nyingi sana, lakini moja mimi iliyoni surprise ni timu ambayo inaonekana ilikuwa na records nyingi bora sana kwenye msimu, lakini haikuweza kuchukua ubingwa. Ya, nafikiri hilo ni namba moja kwa sababu ni mara chache sana kuona timu ambayo imepoteza michezo michache, safu yake ya ulinzi ilifungwa pia mabao machache, safu ya ushambuliaji imefunga mabao mengi zaidi kwenye msimu, alafu ikaondoka kwenye msimu ikiwa sio bingwa wa msimu. Dhidi ya Simba Sports ambao inaonekana alikuwa competitor wake mzuri sana kwenye msimu, kwa sababu huyu alikuwa na mabao takriban 75 ya msimu ambao ndo alikuwa kinara kwa mabao kwenye msimu. Alikuwa amefungwa michezo michache sana, mmoja tu kwenye msimu, lakini timu ambayo ilikuwa na rekodi tofauti na hii imekwenda kuwa bingwa. Hapa kilichokuwa kinatofautisha msimu ni idadi ya mechi ambazo timu ilitoka sare, na ndio utakumbuka msimu huu Simba Sports kilichoangusha ilikuwa ni zile sare nyingi ambazo walipata ndani ya msimu, ambapo Young Africans sare nyingi ambazo zilipatikana upande wa Simba wao waligizigeuza kuwa ushindi. Kwa hiyo wanasema mechi tano ukisare na mmoja akapoteza mbili akafungwa tatu, ni afadhali aliyepoteza mbili akafungwa tatu kuliko aliye sare tano, sababu aliyeshinda mechi mbili kafungwa tatu ana pointi 6. Uliosare mechi zote tano hujapoteza una pointi 5. Kwa hiyo unaweza ukaona difference iliyopo. Kwa hiyo nafikiri hiyo ilikuwa ni namba moja, lakini namba mbili ni namna ambavyo bado kuna vilabu ambavyo tunatarajia vingekuwa na nguvu kubwa kulingana na vinamilikiwa na taasisi ama tunaweza kusema idara ambazo ni kubwa zimeendelea kulegalega. Kwa mfano kama unakumbuka taasisi za kiulinzi na usalama, timu za manispaa nyingi zimesumbuka sana msimu huu. Mbili kwanza zimeshuka za taasisi za ulinzi na usalama na Ruvu Shooting.
Hapo nazungumzia polisi na
Lakini mbili zimekwenda playoff za manispaa, KMC na Mbeya City. Na Mbeya City bado yupo kwenye playoff na Mashujaa na ameshafungwa bao 3-1 mchezo wa kwanza Lake Tanganyika. Kwa hiyo unaweza kuona kuna eneo ambalo hizi timu ambazo mara nyingi zinaongozwa na taasisi hasa za kiserikali, kuna eneo ambalo zimesheki katika msimu huu. Mmoja tu nafikiri Prisons ndo alikuwa yuko stable top 10 mpaka ligi inaisha. Lakini Dodoma Jiji nayo unamuona ilibidi azitumie mechi mbili za mwisho. Kama unakumbuka ushindi wao dhidi ya Namungo, ushindi wao dhidi ya Ruvu, mechi za mwisho zile mbili ndo zilikwenda kuamua hatma. Lakini kuna timu ambazo bado zimeshindwa kumaximize, kuongeza pale ambapo tunatarajia zilipaswa zifike. Mmoja hapo ni Azam FC. Kwa level ya klabu ya Azam, bila kujalisha ukubwa wa umri, bila kujalisha ukubwa wa fan base, kwa maana eneo la mashabiki wao ni wengi kiasi gani, lakini resources, rasilimali walizokuwa nazo ni aina ya timu labda tunatarajia ingekuwa ina compete katika zile nafasi mbili za juu, lakini bado inaonekana ni bado nafasi ya tatu kwao imekuwa ndo kama chaguo. Chaguo sio kwamba wanaamua msimu unaoanza tutakuwa hivi, lakini karata zao zinashindwa kuwa nyingi kutosha kumaliza katika msimu, especially katika top 2. Hiyo inakuwa ni eneo lingine.
Reason tusikae sana hapo, tuangalie sasa Young Africans, tukae kwa Young Africans kidogo. Nabi kuondoka. Yanga wamekuwa na misimu miwili mizuri sana. Sasa hivi mashabiki ambao wenye furaha ni mashabiki wa Young Africans. Mashabiki unawaandaa vipi kisaikolojia kuelekea msimu ujao kama mchambuzi ambaye humuoni Nabi na kunasemekana kuna baadhi pia ya benchi la ufundi staff wake wakaondoka?
Ya, swali zuri sana. Ya, ukimgusa Nabi nafikiri unagusa safari ya matumaini ya Young Africans kwa muda mrefu. Na tukumbuke unapomgusa Nabi pia unapata somo la uvumilivu wa kuwa na mwalimu kwenye benchi la ufundi. Unajua moja kati ya walimu wamedumu kwa muda mrefu kwenye timu. Unajua timu zetu ndani ya miezi 6 unaweza kukuta kocha kashatimuliwa. Ndani ya msimu unaweza kukuta makocha watatu wako ndani ya kikosi. Tumegusa timu tu chache kwa ufupi. Yanga, Simba Sports walianza na Zoran Maki, kaja Mgunda, kaletewa bwana Robertinho.
Kipindi Matola pia alikaa.
Very sure. Utakumbuka bwana mtaalamu hapa, Azam alianza na kina Moalin.
Wamekwenda, amekuja amechukua bwana Kalimangonga Ongala. Kuna muda Dani Kadena kocha wa magolikipa bado ndo alikuwa anaonekana head coach. Kwa hiyo lakini unapoipata timu ambayo katika nyakati tofauti tofauti imechagua kwenda na mwalimu huyo kwa sababu inaamini itafika kwenye safari ya matumaini. Nafikiri kwanza hilo lilikuwa ni somo zuri sana, sababu alichukua timu msimu wa nafikiri ilikuwa 2021, tena nusu ya msimu ambao alikwenda mpaka finali ile Kitanganyika ya FA akapoteza kwa Simba bao la Tadeo Lwanga. Akauchukua msimu uliokamilika akachukua ubingwa unbeaten. Akachukua msimu mwingine uliokamilika akachukua ubingwa akaifikisha timu kwenye finali ya michuano ya shirikisho. Kwa hiyo unaweza kusema ni kocha ambaye kwa maana ya profaili yake hakuna kipi ambacho unaweza ukakiweka mbele yake ukasema alikuwa ameprove failure. Amefika kwenye mafanikio yote ya muhimu ambayo klabu iliyotaka, na kuna wakati ameyavuka, sababu hata shirikisho bado ilikuwa target kubwa ilikuwa at least kufika makundi basi tufike robo. Nafikiri wengi wangefika pale bado ingekuwa hakuna maswali, lakini alikwenda zaidi ya hapo. Sasa saikolojia ya mashabiki ni anayekuja kuchukua kijiti cha Nabi anaya maintain vipi mafanikio yaliyopatikana, ana maintain vipi ile winning mentality. Unajua hapa kitu kikubwa, mafanikio ni result ya mentality. Yaani mafanikio ni matokeo ya ukomavu, akili yako imejengwa vipi. Kwa maana Nabi aliijenga Yanga ni timu ambayo kila mechi imeandaliwa kuwa mshindi wa game. Ndio maana kuna mechi ambazo Yanga alistruggle anapata ushindi usiku kweli kweli, mechi inakufa dakika za mwisho. Kuna mechi unaona inaanza hii timu tayari imeshalemewa, inafufuka kwenye second half. Ikawa ndo kama identity yake, kama unakumbuka. Mechi nyingi sasa Yanga akisharudi kipindi cha pili hakunaga kinachosalia.
Nabi akifanya sababu unasikia mtego.
Unanielewa vizuri eh? Sasa unampata kocha ambaye atakuja na mentality hiyo, fikra hizo, ukomavu huo. Nafikiri inaweza ikawa ni ngumu na inaweza ikawa ni rahisi kulingana na CV mtakazozichakachua, mtakayempata atakwenda na falsafa ambayo mlikuwa nayo, ama atakuja na ya kwake lakini akaprove right, akakwenda sawa sawa, akafanya kitu bora either kuliko Nabi ama sawa sawa na Nabi. Lakini kama atakuja kocha ambaye kwenye benchi la ufundi akashindwa kufikia walau mafanikio tu ya ndani, domestic success ile, nafikiri itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mashabiki kikubwa ni kuhakikisha wao viongozi wao ndo eneo kubwa sana ambalo lazima uliguse wakati, kwa sababu hapa lazima uguse muda. Timu itatakiwa kwenda pre-season, itatakiwa kwenda kujiandaa, itatakiwa kufanya fitness, itatakiwa kufanya eneo la mbinu, itatakiwa kupata pia mechi za kirafiki kabla ya msimu kuanza ili kujua tuna kikosi cha aina gani. Lakini kikosi hakikamiliki kwa kuwa tuna benchi la ufundi, lazima pia kuwe na wachezaji wanaokuja. Je, wanakuja kureplace wapi ambao wanaondoka? Kiwango chao kitakuwa kipi? Lazima utatakiwa kwenda kufanya scouting nzuri. Wamefanya vipi katika ligi mbalimbali? Kwa sababu hapo tumegusa foreigners, wachezaji wa kutoka nje. Kumbuka usajili hauhusishi tu wachezaji kutoka nje, kuna wazawa ambao wamefanya vizuri katika ligi ya ndani, kwa maana ambao wameperform katika msimu mzima. Manake hao wote kwa ujumla ndio tutafanya ikamilike eneo la usajili. Lakini ujue eneo la usajili pia linakamilisha pia wachezaji ambao ulikuwa nao walifanya vizuri, unaboresha labda mikataba yao, si ndio? Unaboresha maslahi yao. Maanake hiyo ni tunasema ni dhana nzima ya kuwabakisha kwenye kikosi. Kwa sababu usajili wa kwanza, rafiki yangu, wa muhimu bora kwenye klabu yoyote ile ni wale waliokuwa bora kwenye msimu ulioisha, kuwabakiza kwenye timu. Sasa unaweza ukashindwa kulingana labda na maslahi makubwa kutoka kwenye vilabu vingine, kulingana labda na experience mpya anataka kwenda kuipata, na asikwambie mtu experience inakuwa neno tu kama kivuli cha kujifichia, lakini kinachopimwa pale mara nyingi waga ni maslahi, kwa sababu wachezaji wengi wanapenda vitu viwili vipatikane kwa wakati mmoja. Baada ya kuperform vizuri, apate klabu yenye profile kubwa, apate maslahi yenye profile kubwa. Hayo mambo mawili makubwa mara nyingi wachezaji, makocha wanayawinda sana. Ndio maana hata kina Pitso Mosimane alifanya vizuri na Mamelodi Sundowns, ilivyokuja Al Ahly akasema why not? Katoka Ahly, Saudi Arabia wanamwaga pesa sasa hivi, wanachukua wachezaji wengi kutoka Uarabuni na kadhalika. Wanachukua wachezaji wengi kutoka I mean Ulaya, Afrika na kadhalika. Sasa itakapokuja maslahi mazuri, wamekaa mezani, unapima dau limekaaje, inaonekana mbona ni kubwa kuliko niliyokuwa nalipata, na kazi niliyoifanya of course ndio inaenda kusum up hichi kitu tunachokifanya. Nafikiri hilo ni eneo ambalo unapaswa kulitazama zaidi katika nyakati za usajili.
Hapo hapo kwenye maslahi, good reason ndio kilichomuondoa Nabi Yanga.
Hapana, kiukweli nafikiri kuna ile wanaandikaga mutual agreement, makubaliano ya pande zote mbili. Nafikiri Wakati mwingine kuna mambo ambayo yanakuwa ndani ya uongozi, wanafahamu, wanajua labda eze kuna ofa ilikuja, kocha pia ana maisha yake binafsi, anaangalia future yake, profile anatakiwa aikuze kwa kiwango gani, lakini hawezi kuacha kugusa kwamba maslahi lazima yanaguswa katika maeneo kama hayo. Yaani huwezi ukayaacha kwa sababu tunafanya vitu bora, tunafanya vizuri ili kukuza pia level ya uchumi. Sasa inapokuja eneo la maslahi mazuri, of course hata wewe huwezi ukaacha.
Ya kweli.
Haimaanishi uliokuwa unayapata yalikuwa ni madogo, lakini imefanyika multiple, yamezidishwa zaidi. Unaacha vipi? Lazima upatike.